Hiyo mtazamaji, basi zinaanza kuangaliwa kwa sasa. Ndio hiyo sasa iangaliwa ili iweze kuonekana kama vile kama ameweza kufikia matakwa ama matarajio ya kesi, ndipo iweze kupelekwa upande mwingine. Tutaweza kujua sasa huyu ni yupi muda mchache tu akishamaliza. Ndo hizo picha kama unavyoziona. Ndo hiyo mtazamaji, basi tumeweza kuona watu ambao wameweza kuwasilisha kesi hiyo ni Khelef Khalifa, George Osewe, Ruth Mumbi, Grace Kamau, na wale ambao wanaitwa kama respondents ni Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Vile vile wa pili ni
We have another petition which is being filed right now. This is petition number, the E number which has been assigned to the petition is presidential petition number E003 of 2022. Khelef Khalifa, George Osewe, Ruth Mumbi, Grace Kamau. Those are four petitioners versus in IEBC and the chairperson of IEBC. We have Electoral and Boundaries Commission, second respondent, His Excellency William Ruto, third respondent, and the Attorney General, interested party. The petition is being filed by the law firm of Otieno Ogolla and the Co. We will allow them, since we had previously made an announcement, the working desks for counsel are on this other side of the registry. We will allow them to arrange their documents before our staff pick them for verification. In case of any defect in your pleadings, you will be able to be notified for you to give us an explanation or do a correction. Okay, thank you.
Ndo hivyo mtazamaji, kama ulivyosikia, hiyo ndio petition ya pili hapa katika mahakama ya upeo ambayo ipo katika mahakama ya Milimani, na kama nilivyokuwa nimekujuza hapo awali, hawa petitioners wane, mmoja wao ni Khelef Khalifa, George Osewe, Ruth Mumbi, Grace Kamau, na respondent ni Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC, alotangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika tarehe 9 mwezi Agosti, William Ruto, na vile vile mwanasheria mkuu ambaye ni Attorney General. Tukiweza kuangalia tu mambo ambayo yataka yaangaziwe katika hii petition ambayo imeweza kuletwa hapa. Acha tuendelee kuangalia jinsi wanavyopanga makaratasi yao kabla ya kuwasilishwa pale mbele, lakini mambo tu wanayotaka yaangaziwe kwenye hiyo petition ni kuhusiana na kama ilivyoandikwa na kizungu hapa ni kuwa immediately upon filing of the petition, the first respondent ambao ni Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC to avail all the material including electronic documents, devices and equipment for the presidential election within 48 hours. A declaration that the unconstitutional non-compliance, illegalities, irregularities and improprieties in the presidential election were substantial and significant, that they affected the result thereof.
A declaration that the presidential election held on the 9th of August 2022 was not conducted in accordance with the Constitution and the applicable law, rendering the declared result invalid, null and void. A declaration that the third respondent was not validly declared as the president-elect and that the declaration is invalid, null and void. Tusikize anavyosema mtazamaji.
Hotuba ya katiba hiyo ni ishara ya kwamba mahitaji ya wananchi vile walifanya kwa polling station haikutekelezwa vizuri, na hiyo ndio ombi letu tukija leo kotini kuambia koti tuelezee kama mtu mmoja binafsi anaweza chukua jukumu ambayo kwa kikatiba imepewa kwa commission ili iweze kuitekeleza. Ya pili ambayo tunasema katika hii kesi yetu ni kwamba ukiangalia teknolojia ambayo ilitumiwa katika hii uchaguzi, hiyo teknolojia kuna mambo mingi ambayo tukiangalia kwa KPMG report imeweza kupata ya kwamba kulikuwa na watu ambao waliweza kuaccess commission bila kuwa na idhini, hawakuwa unauthorized users, na hiyo teknolojia ilikuwa duni. Okay, the main thing is that in our petition, we are saying that the work of the commission to conduct the election vests on IEBC as a commission. Secondly, IEBC is a body corporate established with commissioners determined by law to be seven. If the commission as a body corporate has been unable to confirm, verify and tally the results of an election, can an individual member of that commission come up and say, "These are my results"? Those are some of the questions that we want the Supreme Court of Kenya to answer. We've also looked at the technology aspects of these elections, in which we are saying that technology is meant to be an enabler of the rights of the people to vote. When technology is compromised and it ends up undermining the right of the voter, we are going to ask the court to find that technology which was deployed by IEBC for these elections was a technology that did not facilitate the exercise of the right, did not facilitate the actualization of that right in the manner that is required under the law. You will note that in the KPMG report 17 and 2022, they actually did confirm that they were what you are calling unauthorized.
Tutulie, tutulie, tutulie. Wale wanaingia, tutulie. Tafadhali tutulie. Wale wanaingia, tunaomba mtulie. Wale wanaingia, tafadhali tulieni, tulieni. Tulieni, tulieni. Tulieni. Wale wameingia, tafadhali tulieni. Tulieni, wananchi, tutulie. Tutulie, tutulie. Wananchi, tunaomba mtulie. Tulieni, tulieni. Tunawakaribisha Supreme Court na tunaomba mtulie. Tafadhali tulieni.
Kwanza tunaomba mketi, tunaomba mketi, tunaomba mketi.